Tusome Ufunuo sura ya 6 mstari wa 7 na wa 8, miwili tu. Na tazama, farasi wa rangi ya kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti na Kuzimu, nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi. Bwana Yesu alibariki neno hili. Neno robo ya nchi sio robo ya ardhi, sio robo ya dunia, yani robo ya binadamu. Wafe. Wafe kwa nini? Wafe kwa upanga, wafe kwa njaa, wafe kwa magonjwa, lakini waliwe na wanyama. Maana wamefanya dhambi, walipohubiriwa kuokoka walikataa. Walipoambiwa Yesu anaokoa walikataa. Sasa robo ya wanadamu walioko duniani watatakiwa wafe kwa njaa, kwa magonjwa, kwa vita, wote lazima, halafu waliwe na wanyama wakali. Bwana Yesu tusaidie.